Leo tumekuwa taifa la kukopa. Kule Dar es Salaam leo kuna mgomo Kariakoo, kuna mgomo. Nimemwona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaenda kutishia watu, anawaambia watu wana malalamiko, kodi zimekuwa kubwa, wanaonewa na serikali, wakaamua kufunga maduka. Mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa anapaswa kwenda na adabu, anakwenda kutisha wafanyabiashara Kariakoo. Pumbavu zake huyu mkuu wa mkoa na magari huyu, anatisha watu, anawaambia tutawafanya kama Manji. Manji walimnyang'anya pesa wakamweka jela. Tunakumbuka ya maumivu wakati Manji anateswa, Mbowe aliteswa, Lissu aliteswa, mimi niliteswa, nyie mliteswa. Huyu anawaambia wafanyabiashara tutawafanya kama Manji. Acha upumbavu, acha tabia. Nchi sio baba yako na mama yako hii.
Sema, sema.
Anasema kesho mkifunga tutalinda maduka yenu, hamtakamfungue. Rais anachagua watu gani hawauni hawa? Kwamba watu wanalia, kodi ni nyingi, mkuu wa mkoa anakwenda kutishia watu. Ni kwa sababu gani? Sisi ni waoga. Sisi ni waoga. Kenya kuna maandamano yanaendelea. Vijana wadogo wa chuo kikuu, wa sekondari hawaongozwi na chama cha siasa. Hawaongozwi na chama cha siasa, wamejiongoza wenyewe kupitia mtandao. Sasa hivi nilikuwa naangalia jioni hiyo wameingia kwenye shamba la Ruto nyumbani kwake. Wadogo. Na hapo ni nini? Bei ya mkate imeongezwa kodi ya asilimia 16, na ukiwa unamiliki gari utatakiwa kulipa kodi asilimia 2.5 kila mwezi. Wamekataa. Kenya wamekataa kwa mwaka, kwa mwaka. Kenya wamekataa. Watu wanaandamana, mawakili wameandamana, wachungaji wanaandamana. Walikuwa baadhi ya makanisa yamempa mwaliko Rais Ruto, wamefuta mialiko, wanasema hapana, unaipeleka nchi pabaya. Ruto jana kaongea, kasema nimewasikia vijana, tutatekeleza mnachokitaka. Hao ndio vijana wanaotakiwa nchini.
Pigeni makofi basi.
Sio unakuwa na jamii ya watu waoga, hamwezi kuchukua hatua kupiga uonevu, hamwezi kuchukua hatua kupiga unyanyasaji. Watu wana hali mbaya nchini, umaskini unaongezeka, nchi inazidi kuwa taabani, gharama za maisha zinapanda. Leo kati yenu nyie hakuna mtu ana uwezo wa kula wali nyama.